Oh yeah.
जुदा हम हो गए माना, मगर ये जान लो जाना।
Yes, sasa ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mashabiki wa Vasco DJ The Magic Voice, na furaha kubwa kuwakaribisha katika mashine mpya kabisa ya moto ya moto, wanaita Mitai Har Marzi Device. Mitai Har Marzi Device, yaani mitai ni dawa ya kila kitu. Mitai dawa ya kila maradhi. Mitai dawa ya kila tatizo. Mitai ni nini katika lugha ya Kihindi? Mita, na ukisoma mita maanake ni tamu, lakini mitai ni kitu ambacho kina ladha ya utamu, kitafuno ambacho kina ladha ya utamu kama keki ambacho kina asili ya sukari sukari, kinaitwa mitai. Ni moja kitu muhimu sana ambacho Wahindi katika tamaduni yao wanakitumia katika chai, vyakula vya kila siku, ibada, wanatumia kama ladu, yani sadaka fulani hivi, prasad, yani katika routine, daily routine, maisha kila siku ya Mwindi ni vigumu sana, yani siku nzima ikapita alafu hajakula mitai, kitu cha utamu. Lakini pia mitai ni jina la sterlingi wetu wa kike. Babake atambatiza jina la Mitai akimtabiri kwamba atakuja kuwa fundi sana kupika mitai, kuandaa mitai, kitafuno ambacho kitakuwa maarufu katika kijiji ambacho wanakiita Jatipura. Anyways, karibu Kariakoo, mtaa Koma na Masasi pale ndipo MVC lipo. Choma ndani katika jengo jipya la wauza CD kule chini katika basement upande wa kushoto, hapo ndipo utapata vichupa vikali vya Vasco DJ The Magic Voice. Kama kawaida, nisikuchoshe sana, mtwende katika episode ya kwanza. Hii inaitwa Mitai Har Marzi Device na Vasco Rando Fernando. Here we go. Yes, picha linaanza katika kijiji ambacho nakiita Jatipura. Jatipura ni kijiji ambacho kipo katika mji wa Rawita Mathura. Sasa hiki ni kijiji kidogo. Harakati mbalimbali zinaendelea. Ha? Shughuli za kuingiza kipato cha kila siku, kupata mkate kila siku.
Mathura को नंदलाल।
Haya, katika kijiji hiki biashara kubwa ambayo watu wengi wanaitegemea ni kuuza vitafunwa vitamu vitamu, yani mitai. Lakini tunamwona binti fulani akiwa anakimbia, akiwa ni mwenye furaha, mwenye bashasha kalote, anaelekea sehemu fulani hivi, na huyo ndiye anaitwa Mitai.
Mathura को
Mara ya mwisho tulimuona, mara ya kwanza na mara ya mwisho tulimuona katika Shaurya or Anokhi Ki Kahani, hadithi ya Shaurya na Anokhi.
लग्न के बाद।
Jamani, tuanzeni kuuza mitai.
का भोग लग गया, अब हम अपनी बिक्री शुरू कर सकते हैं।
Haya jamani, tushafanya ibada, tumetoa sadaka, ni muda wa biashara sasa. Biashara asubuhi bwana. Mbona umechelewa sana?
देखा पिताई, हमारी गोसाई मिठाई भंडार के आलू
Sasa ambia baba, si unajua naenda kutoa sadaka ili biashara yetu iweze kuwa ni biashara maarufu sana.
वो देखिए एकदम आगे तक। और देखो ना कितने सारे विदेशी लोग भी आए हुए हैं।
Alafu unajua kuna wageni wengi hapa eh? Kuna watalii wengi eh? Sasa wako wanaandaa zao mitai.
Radhe Radhe.
Rade rade, hiyo ndo salamu yao, ni kama tu namaste au sasiri ya kale.
आएगी ना।
Anasema nataka niende nikashinde katika mashindano ya kutengeneza mitai.
भाई के हाथों में जादू है।
Anasema yeye, mimi najua mikono yako ina maajabu, kwa hakika utashinda. Baba anamwambia atashinda, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Katika kushangilia ajikuta ameporomoka yuko chini. Anaota yuko na babake, baba anamwambia atashinda katika mashindano ya kuuza vitu vitamu, yani mitai. Do, mgongo na muma.
आई
Hey, mitai wewe nawe.
इतनी बड़ी है गई है, देखो तब छोटी।
Yaani umekuwa lakini bado ukilala lazima uanguke.
ये तो गलत बात है ना।
Mama, hii sio fair. Yaani mimi nimeanguka alafu unanicheka.
जो कि कहीं लगी तो नहीं
Anasema utakiwa niulize mwanangu umeumia. Anasema hakuna jipe, wewe kila siku unaanguka. Unaotaga unakimbia tu mpaka katika ndoto. Lazima nikimbie, maisha yanaenda kasi.
मुझे मुझे उठा, इतनी देर हो गई मिठाई
Saa 1. Mama anataka kuniamsha. Mungu wangu, nimechelewa mimi kwenda kwenye biashara yangu.
खाने जाना है, जलेबियां बनानी है गोपाल जी।
Ngoja nioge niandae jalebi haraka haraka. Mitai zake wanazita jalebi. Mwenyewe anazita alo jalebi. Yaani kazibatiza jina kabisa. Vitafunwa ni vingi, lakini yeye anachouza ambacho kinampa umaarufu anakiita jalebi. Basi Mama yupo anaandaa mazingira ibada na bibi anaanza kutengeneza jalebi. Kumbuka aliyemota ni marehemu babake. Babake alishafariki kitambo sana. Alimwachia urithi wa kipaji cha kutengeneza alo jalebi, aina fulani hivi za vitafuno vitamu ambavyo ni maarufu sana katika kijiji hiki cha Jatipura sambamba na mji mzima wa Mathura. Yes, mungu wao wanamuita Gopal. Kwa ukiona wanamtaja Gopal, Gopal ni mungu wao katika eneo hili. Kama unavyojua Wahindi wako na miungu mingi sana. Tamu hiyo basi Mitai alikuwa akiandaandaa sasa mitai. Yeye anaitwa Mitai alafu yuko anapika mitai, au sio? Hivyo ndivyo vinavyopikwa. Sijui tufanishe na nini huku kwetu. Kachori so kachori, kalumati so kalumati.
अरे मिठाई
Eh? Mitai.
जी को
Basi lete sadaka tupeleke kwa Mungu. So akiwa kishaandaa lazima kidogo ampelekee Mungu wao kama sadaka, kwamba Mungu akibariki basi biashara akienda kuuza inatoka vibaya mno. Sawa eh? Kwa anatoa sadaka ni kama prasad. Mama na mwana wanafanya ibada. Baba alishafariki muda mrefu, kamwacha tu mitai na mamake.
तक नहीं मिठाई रहेगी।
Anasema yeye Mwenyezi Mungu, mwanangu ataendelea kuuza mitai mpaka lini?
है
Naomba tu mjalie apate mume mwema.
की बातें कर
Mama usitaki kumchanganya Mungu. Maana mimi naomba kitu kingine na wewe unaomba kitu kingine. Mimi naomba tu niweze kuwa na biashara kubwa ya kuuza vitafunwa, kampuni kubwa. Wewe unaomba mimi Mungu anipe mume. Sasa Mungu namchanganya, anisikilize mimi kusikilize wewe.
बड़ी बड़ी
Anasema mwanangu, usiwe na ndoto kubwa kubwa. Unakuwa na ndoto kubwa ambazo zinaniogopesha.
होगा कैसे?
Yaani hasa mama, ni kawaida, lazima uwaze vitu vikubwa ndio utafika mbali.
Gopal जी के कितने
Sasa utakuwa tunakaa tu hapo naanzia habari za wanaume tu. Kuna watu wengi hapa, lazima tubuni biashara ya mitai iwe kubwa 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 kubwa. Tuwe wafanya biashara kubwa, tumiliki kampuni. Mimi naamini tu Mwenyezi Mungu yuko na sisi.
करेगा। हाँ
Hii biashara yangu ya mitai hizi zinaita Alo Jalebi itakuwa ni biashara kubwa maarufu sio tu India, duniani kote. Yaani nakwambia nitakuwa ni bonge la mfanyabiashara, boss lady. Yaani nakwambia na ndoto kaa zote. Hiyo ndio ndoto yangu mama.
आज तो मिठाई कंपटीशन में भी भाग
Leo nakwambia kushiriki katika mashindano ya kutengeneza mitai. Sidhani kama kuna mtu ambaye atanishinda. Nikipata pesa nitatumia kugomboa duka la baba ambalo liliwekwa bondi. Yaani nakwambia Mungu usichanganyikiwe na maneno ya mama. Mama anawaza kuhusu mimi niolewe, lakini mimi na mpango wa kusimamisha biashara hiyo, biashara kubwa.
पता है कि ब्रिज कला संगम के मिठाई competition
Sasa Mungu yuko tayari. Nataka niende nikashindane na wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni makubwa kule Bridge Kala Sangam. Huo ni ukumbi mkubwa katika mji wanaoita Mathura.
मिठाई ही
Naamini kabisa Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye unasikia. Utanifanya niwe mshindi. Nikishinda tu, yaani nakwambia nitapata rupia 200,000.
खुल पाएगी।
Yaani zitanisaidia sana kugomboa duka la baba na kukuza biashara yangu. Hebu kichako ile.
सपने मत
Hebu usiote ndoto kubwa hivyo mwanangu.
सपना टूटे।
Kwa sababu ukiota ndoto kubwa alafu zisipotimia utavunjika moyo.
प्रसाद
Mama prasadi sadaka.
मिठाई के पार्टनर ना गोपाल
Siwezi kumsahau. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu mimi ndo partner wangu kwenye biashara. Kwa hiyo mimi namwamini huyu ndo best wangu, huyu ndo mchizi wangu, huwa aniangushi. Na kwa taarifa yako nimemwota baba leo. Baba aniambia kwamba nitashinda. Hebu niende, nimechelewa. Hera kwambia ni mchangamfu sana. Mama anamuonea huruma sana.
लोग शामिल होंगे जयपत
Anasema wafanyabiashara wengi wakubwa wa mitai kule Mathura watashiriki katika mashindano. Hivi kweli mitai ataweza kushinda?
लाल मेरे
Tunakuja huku mjini Mathura.
के उर्सो है
Kuna mzee hapa ambaye anamuita Hari Mohan Chobi.
बना Vrindavan
Fagia fagia huko anaomba nyimbo za kuabudu.
Parmanand
Sasa anakuja mtoto wake wa kike na mmewe.
लाल मेरो सुन लाल
Kuta mzee anaimba.
Radhe Radhe बाबूजी।
मेरो।
Rade rade baba. Rade rade, hiyo ndo salamu. Mungu akubariki mkulima wangu Pramod.
जी माँ कहाँ है?
Jamani, mama yuko wapi? Aende wapi? Ameenda huko tempo Dwakemba.
कभी नहीं टूटता।
Yaani msimu wote lazima aende. Na leo tunajua ni siku maalum, kwa lazima aende kuimba nyimbo za ibada, ndo kawaida yake.
तो आज फुलेरा डॉज की गुली।
Basi tumsaidie hata kuandaa nani, kuandaa viladua hapo. Wakati huo anakuja mwamba fulani hivi.
कला संगम की प्रतियोगिता के
Naona mshaandaa vitafunwa vya mitai ambavyo leo vitashinda katika mashindano. Kumbuka hawa, hii familia, yani huyu mzee familia yake wana kampuni kubwa ya kuandaa mitai, yani vitafunwa vitamu, sweets, ambao ndo kampuni namba 1 hapa mjini. Sasa huwa wanaandaa mashindano ya kushindana kutengeneza hizo sweets, yani vitu vitamu. Lakini kijijini huku pia bibi ambaye wanamuita Mitai anaenda kupeleka mitai yake ambao wanaita alo jalebi. Taka kwenda mjini, asema hebu niharakishe maana huku ni mbali sana. Taka niwahi kituo cha treni mapema.
मिठाई competition कर बड़ा
Nishinde niweze kukomboa duka la marehemu babangu. Duka aliweka bondi mpaka leo limefungiwa, wana deni ambao wanadaiwa. Yes, kumbuka ni kijijini na usafiri wao mkubwa ni treni. Kwa nataka wahi, nataka kwenda ili kama tungesema na wahi kwenda Tazara, au sio? Lakini railway station, kituo cha treni. Yes. Anafunga fresh kabisa katika baiskeli yake. Da baiskeli fulani zile kubwa waita Anita. Funga vizuri kabisa, tia mitai zake, jalebi zake katika chungu. Anachukua baraka kwa marehemu babake kwamba mbariki.
माँ के दो ना
Mama, nipatie begi, nakuja.
ले।
Haya haya haya, ila hapa.
अब माँ all the best तो बोलो मिठाई।
Haya haya mama, nitakie kila la heri.
सारे सपने
Mimi na haya, Mungu akubariki, Mungu akubariki, atimize ndoto zako. Haya, tukufu ni wa Mungu. Haya, safari kama hadi.
Pal ji
Ewe Mwenyezi Mungu Gopal, naomba juhudi za mwanangu zisiende na maji, msaidie kutimiza ndoto zake.
बेकार मत जान देना।
Mitai, Mitai, hebu jiepushe na hao wanaosherehekea Holi na vurugu za Holi.
से बच के मजा
Mama na wewe, yani vurugu za Holi afu mimi niache wewe?
होरी रे रज में होरी रे रसिया
Yaani nitaimba Holi Holi Holi. Siku Holi afu niache kucheza mama.
रसिया।
Anamchezea kabisa. Kumbuka ni msimu ambao ni wiki ya Holi. Haijafika bado, lakini kuna baadhi wanaanza kusherehekea mapema kwa vurugu zinakuwa nyingi. Mama na mwasa asishiriki katika vurugu, huenda akapata matatizo. Kabla yote anakuja huku
जय हो गिरिराज।
katika temple fulani hivi, sema utukufu na Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu wanaimba nimepoteza kembe yangu katika sherehe za Holi. Sauti zinasikika za wanamama. Holi haijafika lakini watu washaanza kuchizika. Eh bwana. Wanaanza kuikaribisha Holi mapema. Sasa kaleta zile jalebi.
राजी के लिए आलू
Mimi nimeleta hizi alujalebi kwa ajili ya sadaka ili Mwenyezi Mungu aweze kunibariki zaidi. Yes, ukimtanguliza Mungu mbele basi mambo yanakuwa yananyoka sana. Unaweza kaambiwa mchawi anasemea Mwenyezi Mungu, naomba nisamee kama nishakosea kwa vyovyote, nachotaka tu nishinde.
हम इतने सारे
Yaani naomba uje hata katika umbile la kibinadamu uje kunisaidia.
मिठाई पूरा कर पाए।
Najua kuna ambacho unashindwa. Nataka mitai niweze kutimiza ndoto zangu. Wewe ndo ambaye unafahamu. Usichanganyikiwe na maombi ya mama. Najua mama ananiombea mwanaume, lakini mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa mitai. Kwa hiyo nisikilize mimi. Haya, basi maliza kufanya ibada, taka kwenda zake mjini, wanakuita Mathura. Ni mbali, ni mbali sana. Arawai. Yes, here tukamilishe episode yetu ya kwanza. Na huu ni mwanzo tu wa kigongo na kiita Mitai Harmarzi the Vice. Mitai ni dawa ya kila kitu. Sasa usisahau Vasco nampata kwa nambari ya simu katika skrini 0712311991. Na bila ku waste time, chap chap tena katika episode ya pili.